Jinsi ya kuomba unapopungukiwa nguvu za rohoni. Jinsi ya kuomba unapopungukiwa nguvu za rohoni. Kuna wakati mtu anagundua kwamba nguvu za rohoni zimepungua sana. Kuna wakati mtu anagundua kwamba nguvu za rohoni zimepungua sana. Hawezi kuomba tena, hawezi kusoma neno la Mungu tena, hawezi kufunga tena, kwamba amedumaa, hakui tena, bali anashuka kila siku. Hawezi kuomba tena, hawezi kusoma neno la Mungu tena, hawezi kufunga tena, kwamba amedumaa, hakui tena, bali anashuka kila siku. Zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha jambo hili. Zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha jambo hili. Lakini Biblia imetuambia sababu kuu ni dhambi. Zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha jambo hili. Lakini Biblia imetuambia jambo kuu ni dhambi. Biblia imetuambia jambo kuu ni dhambi. Kuna tabia nyingi ambazo unaweza kuwa unazifanya na hujui madhara yake, na zikawa zinakunyonya nguvu taratibu bila wewe kujua. Kuna tabia nyingi ambazo unaweza kuwa unazifanya na hujui madhara yake, na zikawa zinakunyonya nguvu taratibu bila wewe kujua. Dawa yake ni toba ya kweli. Dawa yake ni toba ya kweli. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu mwema sana na yu tayari kusamehe. Kwa maana Mungu wetu ni mwema sana na yu tayari kusamehe. Ukisoma Zaburi ya 86 mstari wa 5. Mungu wetu ni mwema sana na yu tayari kusamehe. Mfano huu ni kutoka Waamuzi sura ya 16. Samsoni ametajwa katika Waebrania 11 mstari wa 32. Samsoni ametajwa katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 32 kama mfano mzuri kwetu. Samsoni ametajwa katika Waebrania 11 mstari wa 32 kama mfano mzuri kwetu. Kuna muda ambao kwa sababu ya dhambi ya Samsoni macho yake yaliondolewa na nywele zake pia, na akapoteza nguvu zake. Kuna muda ambao kwa sababu ya dhambi ya Samsoni macho yake yaliondolewa na nywele zake pia, na akapoteza nguvu zake. Alijaribu kuvunja vifungo kama alivyokuwa akifanya zamani, lakini hakuwa na nguvu hiyo tena. Kwa hiyo Samsoni alijaribu kuvunja vifungo kama alivyokuwa akifanya zamani, lakini hakuwa na nguvu hiyo tena. Ukisoma Waamuzi 16 mstari wa 20. Waamuzi 16 mstari wa 20, Biblia inasema, kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Narudia tena. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Maadui zake wakamkamata. Hapa tunajifunza kwamba maadui zako hawakuwezi mpaka watakapofanikiwa kuharibu nguvu zako. Narudia tena. Hapa tunajifunza kwamba maadui zako hawakuwezi mpaka watakapofanikiwa kuharibu nguvu zako. Narudia tena. Hapa tunajifunza kwamba maadui zako hawakuwezi mpaka watakapofanikiwa kuharibu nguvu zako. Kwa hiyo Ni jambo la msingi sana kujifunza jinsi ya kutunza nguvu za Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kujifunza jinsi ya kutunza nguvu za Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kujifunza jinsi ya kutunza nguvu za Mungu katika maisha yako. Katika mapito hayo yote ya Samson, unaweza kusoma, anasema katika mapito hayo ya Samson alimgeukia Bwana na kuomba. Katika mapito hayo ya Samson, Samson alimgeukia Bwana na kuomba, akasema. Utasoma Waamuzi 16 mstari wa 28. Waamuzi 16 mstari wa 28. Samsoni alimgeukia Bwana na kuomba akasema. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu. Narudia. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Mungu akasikia maombi ya Samsoni, akamrejeshea nguvu maradufu. Mungu akasikia maombi ya Samsoni, akamrejeshea nguvu maradufu. Waamuzi 16 mstari wa 30. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikaangukia hawa wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Kupitia mfano huu, neno la Mungu linatufundisha namna ya kuomba pale tutakapopungukiwa nguvu. Kupitia mfano huu, neno la Mungu linatufundisha namna ya kuomba pale tutakapopungukiwa nguvu. Ni kuomba kama Samson. Kupitia mfano huu, neno la Mungu linatufundisha namna ya kuomba pale tutakapopungukiwa nguvu. Ni kuomba kama Samson. Maombi. Ee Bwana Mungu, unikumbuke. Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu. Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Rudia sala hii tena. Sema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Utaomba toba ya kweli, alafu utaomba maombi hayo. Mungu wa mbinguni akubariki. Ubarikiwe sana. Amen.